Hii ni K-News habari.
Shule yetu kwa sasa ina wasichana 320 ambao wanaendelea na masomo, lakini wasichana 52 wameacha shule kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo sababu ya kibiolojia. Shule yetu ina mchepuo wa sayansi, sanaa na michezo. Ndugu mgeni rasmi, vile vile shule yetu katika kitaaluma kwa vidato vyote vinne wasichana ndio wanaoongoza kitaaluma, jambo ambalo linaongeza hamasa ya kusoma, matumaini, kujiamini na kujiandaa kuipambania kesho ya Watanzania. Pamoja na mafanikio hayo ambayo wasichana wanayapata katika taaluma katika shule yetu ya Sangambi, vile vile zipo changamoto ambazo hukwamisha na kuathiri mfumo mzima wa taaluma ya wanafunzi wengi. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Moja ni ukosefu wa taulo za kike, jambo ambalo limepelekea wasichana wengi kuacha shule. Sababu ya pili au changamoto ya pili ni ukosefu wa chumba maalum chenye ubora cha kupumzika kwa wasichana, hasa wale wanaoumwa matumbo wakati wa siku zao. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba uweze kutusaidia kutatua changamoto hizi ambazo zinatukabili sisi wanafunzi wa shule ya Sangambi Sekondari. Jambo hili litatusaidia kuongeza ufaulu na ufanisi wa wasichana kitaaluma katika shule yetu. Ni matumaini ya wasichana wote wa shule ya sekondari Sangambi kuwa utatusaidia kutatua changamoto zetu, ninyi kama wazazi, walezi wetu, wadau wote wa wanawake. Nasi tunawaahidi matokeo mazuri.
Nitawakabidhi boksi 15 za taulo ya kike. Hii ni kama ishara ya upendo kutoka kwa mama mheshimiwa mbunge, lakini kutoka kwa mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Lupa. Wanawake tunaweza, tunaweza. Kina mama safi, mabinti zetu oye, Sangambi safi. Kina mama wenzangu, tujitahidi sana kuelimisha watoto wetu katika elimu za kijinsia, watambue nafasi zao katika jamii, tuwafundishe namna ya kuepuka vishawishi, lakini pia tuwatie moyo sana katika harakati zao wanazozifanya za kupata elimu, na mwisho waweze kufikia ndoto zao.
Wanafunzi wengine wanatumia vitambaa, wengine wanakuwa hawana pedi yani kabisa kabisa, kwa anakuwa hana ujasiri wa kukaa darasani, anakuwa anapata tabu akipo darasani. Na hivyo vitambaa tunavyotumia, wengine tukifua wakianika vinashindwa kukauka kwa muda mwafaka, kwa sababu wakianika wanaogopa labda watakuta wavulana watazikuta. Kwa hiyo wakitumia vile vitambaa wanatumia vitambaa vibichi, na hivyo vitambaa vinaweza vikasababishia wenyewe wakapata kansa kwenye kizazi.
Tunatoa pongezi zetu za dhati kwa sababu ameweza kutusaidia katika taulo za kike ambazo kwa asilimia kubwa zimetusaidia sisi hapa wanawake, kwa sababu pindi zipo kupo hazipo tulikopo wanawake hatui vizuri kibiolojia, unakuta umekaa darasani umeloana, hivyo unashindwa kusoma vizuri.
Lakini pia unakuta mtoto akitumia hizi taulo hawi comfortable darasani. Anakaa darasani akichafuka, afu hazina gundi zile kama zilivyokuwepo pedi zetu za kisasa. Kwa hiyo hawawi comfortable kwanza, unakuta kwenye vipindi vya michezo hawahudhurii, mtoto anakaa tu. Lakini pia wakitumia hizi local method tunasema hizi vitambaa na kadhalika, watoto wana miss vipindi. Mwingine anaona nikitumia hivi, kwa mfano mtoto ndio kwanza anaingia kwenye kukua, afu unamvalisha hizi kanga vitambaa. Kwa hiyo unakuta hashindi darasani, anaona bora tu aombe ruhusa, especially form 1 au vidato vya chini, anaomba ruhusa. Kwa hiyo ukikalculate hapo per month anaweza akakaa siku 4 au 5. Vipi kwa mwaka mzima atakaa siku ngapi nyumbani? Kwa hiyo hizo siku zote unakuta mtoto anakosa nini? Anakosa masomo. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mama Veronica Masache kwa kutusaidia sisi pamoja na wanafunzi wetu. Maanake wanafunzi wetu wakisaidika na sisi pia tumesaidika. Furaha yetu ni kuona watoto wanashinda shule the whole week. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ametusaidia kwa kiwango cha lami. Mungu ambariki na amuongezee pale alipokuwepo amepunguza.
Hii ni K-News habari.